Mbarikiwa hajafanya kosa.
Mchungaji wa kanisa Mbarikiwa amefungwa jela miaka 5.
Wasifikiri Mwakipesile yuko peke yake, ana maelfu ya watu. Serikali.
Wanasema anaendesha huduma au kanisa ambalo halijasajiliwa. Wale wanaohubiri barabarani wale wana vibali vya wapi wale?
Na washukuruni wote muliohusika kupaza sauti na kuhangaika huku na kule mpaka mimi nimetoka hai jela. Na washukuru wote muliokuja kuniona nikiwa gerezani. Poleni kwa ugumu muliokutana nao, lakini hongereni muliokuwa na moyo mkuu mpaka mkaniona. Nimekuwa mmoja kati ya wanadamu wenye bahati walioshuhudia wenyewe jinsi wanavyopendwa. Nikiwa bado niko hai, imekuwa ni golden chance kwangu. Ni kweli wapo wanaofurahia na kushangilia kuteswa kwangu na waliochukia na kutukana kwa sababu mimi nimetoka jela.
Lakini mchungaji yule ni mshenzi, sijawahi kuona. Hata ningekuwa mimi ndo naendesha serikali ningemfunga.
Mimi nani hata nipendwe na watu wote? Sembuse Mungu hapendwi na watu wote. Siku nilipolimwa faini kule mahakamani, niliona vile mlivyojitolea, na nilipotoka niliona kilio cha furaha kutoka kwa niliowategemea na ambao sikuwategemea. Akina mama mulilia, wanaume mulilia, mukitokwa na machozi kwa sababu mimi nimetoka hai. Asanteni wote mulionyesha upendo kwangu. Nilisoma komenti Facebook, YouTube na TikTok. Nilishangaa wengi kuona munaonyesha furaha. Hii ilinipa kujua kwamba mengi niliyofanya yamekuwa faida kwa wengi. Nilipotoka tu, makundi mbalimbali wenye hadhi mbalimbali mulikuja nyumbani kwangu, na nisingeondoka kwenda kwenye matibabu. Najua wengi wenu mungejazana nyumbani kuja kuniona. Nejwani baba, mimi ni nani nikawe na thamani hivi ndani ya mioyo ya watu wako? Asanteni, asanteni wote, Asanteni wote mlioniombea,
Asante, asante,
mliopaza sauti mpaka mimi nikatoka hai jela.
asante, oh, asante,
Asanteni wote mliotoa fedha zenu,
asante, asante
mlioandika ujumbe wa kushukuru Mungu pamoja nami.
wa kushukuru, asante,
Asanteni wote
oh, asante,
mlioniombea, mliopaza sauti mpaka mimi nikatoka hai jela.
asante, mpaka oh, asante,
Asanteni wote mliotoa fedha zenu,
asante, asanteni,
mlioandika ujumbe wa kumshukuru Mungu pamoja nami.
yeah.
Shukurani zangu za kwanza zimwende mke wangu Salome. Pole mke wangu kwa maumivu yote niliyokuumiza kwa ajili ya neno la Mungu. Shukrani za pili ziwaende watoto wangu kwa kushikamana na mama yenu katika wakati wa machozi makuu namna hii. Shukrani zangu za tatu zimwende wakili Mwabukusi aliyesimama nami wazi wazi wakati wengine walihofia usalama wa maisha yao. Wakati huu ndipo nimejua kipindi cha mateso ndio wakati unahitaji msaada wa Mungu kupitia kwa watu, hasa ambao umewahi kuwa faida kwao, lakini kwangu haijawa hivyo. Hata vyombo vya habari vingi vimenyamaza. Muda huwezi kutosha kutaja mmoja mmoja kwa jina lake. Nimalizie tu kusema asanteni wote mliojitolea kwa namna yoyote. Wengine kuwataja majina yenu ni hatari kwa maisha yenu ama kwa kazi zenu. Ingawa nina habari mbaya kwenu kwamba bado hatujavuka. Je, awamu nyingine mtajitolea kama awamu iliyopita? Tunakokwenda giza ni totolo, pengine kuliko tulikotoka. Sharti ninalopewa ili niwe salama ni gumu kwangu. Sharti ni kwamba niache kupinga ubaya ama kuwatetea wale wanaoonewa. Nijuacho neno la Mungu na Injili ya Yesu Kristo iliagiza tuwe na huruma kwa wote wanaonewa makuteswa. Katika Luka 10 mstari 25 hadi 27 alisema Yesu, mpende jirani kama nafsi yako. Na walipomuuliza jirani yako ni nani, aliwajibu ni yule anayeweza kukusaidia wakati wengine wanajificha. Herode alipochukua kwa nguvu mke wa mdogo wake Filipo, maaskofu na manabii walinyamaza, lakini Yohana Mbatizaji alimwendea na kumwambia, si vema kuchukua mke wa mdogo wako. Kweli Yohana alikamatwa na Herode na kuwekwa gerezani na kukatwa kichwa, kitu ambacho wahubiri hawa vibaka wanasema Yohana aliacha wito wake, eti wao ndo wanajua wito wao. Wanasema wito wa kutetea wanaonewa sio wa kila mhubiri ama mcha Mungu. Wao wanasema wito wao ni kuwafilisi wengi na kujinufaisha wachache. Ndio maana wao wanapotaka magari, nyumba au pesa, wanachangisha waumini wao. Lakini waumini wao wanapotaka hivyo, wanawaombea maombi ama kuwatabiria baraka hewa. Wakati huu ndipo nimehakiki kwamba mjini akili, kijijini nguvu. Wao ni matajiri, lakini watoto waumini wao matako yako nje nje.
Wanapotembea vilaka matakoni vinasema baba na mama wote hawana akili, pesa zote wanatoaga kanisani.
Lakini Yesu alipoona hiyo huruma ya Yohana, kumtetea Filipo. Alisema hajawahi tokea mtu mkuu katika uzao wa wanawake aliye mkuu kama Yohana. Ni kweli tangu kuumbwa kwa ulimwengu haijawahi tokea mhubiri akawa salama, hasa anayetetea watu. Vinginevyo Mungu amulinde ama wainuke watu wa kumpigania. Mimi baada ya kutoka tu gerezani, machache tu niliyowazungumzia wafungwa, tayari nimeanza kusikia minong'ono kwa wanaojipambanua eti wana roho mbaya, wanasema nitaingia tu 18 zao. Nilipoimba kuelezea kilio cha wafungwa na kukumbushia nilivyowahi kumtetea Ramadhani, tayari nimesikia minong'ono ya hapa na pale kwamba wewe bado hujakoma, ngoja uingie 18 zetu awamu hii. Na ni kweli msipofanya chochote kuniokoa ama kuninusuru kabla sijaingia kwenye 18 zao, inawezekana mtakapojaribu kufanya baada ya hapo msinikute nikiwa hai. Yote kwa yote, asanteni kwa kuwa nami, asanteni kwa wote mulionitendea mema wakati wa uhai wangu.
Asanteni wote mulioniombea, muliopaza sauti mpaka mimi nikatoka hai jela.
Asante, asante mpaka mimi. Asante, asante, asante,
Asanteni wote muliotoa fedha zenu, mulioandika ujumbe wa kushukuru Mungu pamoja nami.
asante, asanteni, hata kama bado hatujavuka, asanteni mpaka
Asanteni wote mulioniombea, muliopaza sauti mpaka mimi nikatoka hai jela.
na washukuru, sina cha kuwalipa, Mungu mwenyewe anajua atakachofanya wakushukuru Mungu.
Asanteni wote muliotoa fedha zenu, mulioandika ujumbe wa kushukuru Mungu pamoja nami.
Oh, asante,
Asanteni wote mulioniombea, muliopaza sauti mpaka mimi nikatoka hai jela.
asante, na washukuru mpaka asanteni, asanteni,
Asanteni wote muliotoa fedha zenu, mulioandika ujumbe wa kushukuru Mungu pamoja nami.
asanteni, ujumbe wa kushukuru. Oh, wamama asanteni, wanaume asanteni,
Asanteni wote mulioniombea, muliopaza sauti mpaka mimi nikatoka hai jela.
asanteni mpaka mulio ndani ya nchi asanteni, mulio nje ya nchi asanteni,
Asanteni wote muliotoa fedha zenu,
asanteni,